Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Langu jina Debora Munisi ndani ya Uhondo TV. Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amewahamisha baadhi ya makamanda wa polisi kutoka katika nafasi zao na kuwapangia sehemu zingine. Amempangia kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Ulrich Matei kuwa mkuu wa kitengo cha polisi msaidizi na kampuni binafsi za ulinzi nchini, ambapo anachukua nafasi ya kamishna msaidizi wa polisi ACP Isaac Katamiti. Pia amewahamisha kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Ramadhani Ganzi aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, ambaye amehamishwa kwenda makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani Tanzania, na aliyekuwa mkuu wa kikosi hicho kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Wilbard Mtafungwa anakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Naye aliyekuwa afisa mnadhimu mkoa wa kipolisi Rufiji kamishna msaidizi wa polisi ACP Protus Mutayoba amekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Rufiji baada ya kamanda wa mkoa huo kuhamishiwa mkoa wa kipolisi Temeke hivi karibuni. Taarifa imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, SACP David Misime. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.